Ahlani wasahlani wa marhaba, habari za wakati huu mtazamaji wa Mashushu TV. Leo ni Disemba 16 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kuzitizama habari mbalimbali za magazeti ambazo zimeweza kupewa kipaumbele na kuandikwa siku hii ya leo kutokea hapa Mashushu TV. Moja kwa moja twende tukatizame habari zote ambazo zimeweza kuandikwa kwenye magazeti ya siku hii ya leo, moja baada ya jingine, nikiwa na magazeti mengi sana. Naanza na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti likiwa limepambwa na picha nyingi zaidi. Hapa mbele unaweza kuona Simba hapa, wachezaji wa king'ala akishangilia, anasema kazi imeanza, Benchika awapa raha Msimbazi, Boko aweka kambani, au sio bana? Yes, hilo ni habari ya kutoka gazeti la Mwanaspoti. Huyu anasema fundi mpya Yanga na mtihani mitatu. Anasema Wydad pressure ya timu wa kocha, Wydad Casablanca pressure ya mtimu wa kocha, au sio bana? Hilo ni gazeti la Mwanaspoti likiandika hayo. Unaweza ukapata nakala yako na ukasoma zaidi. Habari nyingi kweli kweli zimeandikwa hapa kwenye ukurasa wa mbele, lakini unaweza ukasoma zaidi mengi kutoka kwenye kurasa za ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na twende tulipe kisogo tukamate gazeti la Mwanahabari michezo na burudani linasema Simba Sport Club yaitundika Kagera Sugar 3-1. Simba Sport Club yaitundika Kagera Sugar 3-1. Hapa kwenye ukurasa wa mbele kuna picha kubwa ikimuonesha namna John Bocco alivyoweza kuscore goli la tatu la Simba Sport Club. Yanga Sports Mtibwa Sugar kukiwasha leo, ni leo pale Azam Complex Chamazi, ambapo Simba Yanga atakuwa dimbani kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar kutoka kule Manungu Turiani mkoani Kagera. Yes, hiko ndiko ambacho kimeweza kuandikwa hapo. Wewe pia unaweza ukapata nafasi na ukasoma zaidi kurasa za ndani yapi ambayo yameweza kupewa kipaumbele zaidi. Ile ni gazeti la Mwanahabari, lakini gazeti la Nipashe michezo nalo linaonekana hapa Saido akipiga ile penalty, lakini pia likiandikwa Simba yarejea nafasi ya tatu ligi kuu bara ni baada ya ushindi wa jana dhidi ya Kagera Sugar. Mecky Maxime afunguka huku. Afunguka nini? Unaweza kaona kule alichokufunguka mara baada ya zile kashfa kwa mwalimu Benchika. Nafikiri somo atakuwa amelipata sasa kwamba Benchika anamzidi vitu gani na vitu gani. Mwanzoni alikataa akasema anamzidi rangi tu. Naona bana, so ilikuwa imetrend sana, watu wengi wakihoji ni kweli amemzidi rangi tu ama ni jeuri tu ya kushinda kukubali uwezo wa mtu fulani. Habari nyingine nasema Gamondi anasema sina pressure na timu yangu, tupo tayari kwa Mtibwa Sugar. Gazeti la Nipashe hili michezo na burudani likiandika haya siku hii ya leo. Unaweza ukajipatia nakala yako na ukalisoma zaidi kurasa za ndani ni yapi ambayo yameweza kuandikwa huko. Basi tulipe kisogo tukamate gazeti lingine la Wamachinga Sport. Gazeti la Wamachinga Sport linasema Simba Sport Club yagaragaza Kagera Sugar 3-0 uwanja wa Uhuru. Pigo Azam FC, Ahamadu naye apelekwa Afrika Kusini kwa matibabu. Yanga Sport Clubs kukabiliana na Mtibwa Sugar leo pale Chamazi Azam Complex. Yes, ni siku ya leo ambapo Yanga naye atakwenda kupambana na Mtibwa Sugar. Tutaona nini ambacho kitatokea na tutaendelea kukuletea ripoti kutoka hapa. Lakini habari leo michezo na burudani nasema Simba yazinduka ligi kuu. Simba yazinduka ligi kuu. Basata yamshushia rungu Madii Ali. Lakini TFF wakutana Iringa leo. Yanga Mtibwa Sugar zakamiana. Yanga na Mtibwa Sugar zakamiana ni mechi ambayo itachezwa siku hii ya leo. Basi uwe tayari tu kusikia nini ambacho tutakwenda kukuletea mapema kabisa kutoka hapo Azam Complex. Na kama gazeti la Mwananchi pia, gazeti la Mwananchi likiwa limeandikwa habari kemkem linasema Chadema CCM wakili upungufu washauri iondolewe bungeni. Wakili upungufu washauri iondolewe bungeni. Ni nini hiyo? Unaweza kupata nakala yako ukasoma. Lakini inasema bunduki iliyomuua Msuya ilivyosakwa. Lakini pia vigogo matumbo joto, mashirika 20 yakiungwa na kufutwa. Okay, ile gazeti la Mwananchi. Lakini kitanzi cha kina Mdee Chadema ni kipi hicho? Huyu anasema.
Dunia mpya kwa Fadina baada ya ukatili wa mume. Hilo ni gazeti la Mwananchi likiwa limeandika hayo. Unaweza ukajipatia nakala yako na ukasoma zaidi yale ambayo yameandikwa zaidi kwenye kurasa za ndani ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linasema operation ya uhamisho Ngorongoro kuendelea. Rungu la Samia la vunja taasisi mashirika 20. Madereva bajaji wagoma madai kupinga kunyanyaswa. Lakini pia ubunge kina Mdee batili, anasema kauli ya wanasheria wadau baada ya uamuzi wa mahakama, Bagonza atia neno. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hii inasema wanandoa ardhi wasimamishwa kwa tuhuma za dhuluma kiwanja, lakini maiti ya mtoto mchanga ya mponza mganga mkuu. Simba yarejea nafasi ya tatu ligi kuu. Inapatikana ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Wamachinga ndilo ambalo tunaamba nalo hivi sasa, linasema Dr. Kikwete aipongeza NIT kwa kuzalisha wataalamu wenye weledi sekta ya usafirishaji. Lakini Majaliwa amwakilisha Rais Samia uapisho wa rais mteule wa Madagascar. Yes, habari nyingine inasema maelekezo ya Rais Samia yatekelezwa ni yale ya mageuzi makubwa katika uendeshaji wa mashirika na taasisi za umma. Mashirika ya umma 16 kuunganishwa na 4 kufutwa ili yaweze kujiendesha. Serikali yafafanua kuwa hakuna mtumishi atakayepoteza ajira yake baada ya mabadiliko hayo. Lakini Mchengerwa akemea ubabaishaji ujenzi wa stendi ya mabasi Kagera. Mchengerwa akemea ubabaishaji ujenzi wa stendi ya mabasi huko mkoani Kagera. Yes, hilo ni gazeti la Wamachinga. Lakini gazeti la Habari Leo ndilo ambalo tunakwenda kufunga nalo hapa, linasema mtikisiko wa ufanisi mashirika ya umma, lakini pia serikali yatenga bilioni 13 kuimarisha magereza. Serikali yatenga bilioni 13 kuimarisha magereza. Habari nyingine nasema UN yaipongeza Tanzania kurejesha amani DRC, lakini kotini kwa kusababisha TRA hasara shilingi bilioni 1.167. Yes, hilo ni gazeti la Habari Leo. Unaweza ukapata nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ili kusudi uweze kufahamu mengi ambayo yameweza kuandikwa siku hii ya leo kutokea hapa gazeti la Habari Leo. Asante, uwe na wakati mwema. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa. Hakikisha unabonyeza button ya subscribe ili kusudi tuweze kwenda sawa sawia kwenye kila habari ambayo tutaleta hapa Masheshe TV, the brand of East Africa. Bana, tuna taarifa pia kutoka Masheshe Technology. Hawa wanakuletea ofa kipindi hiki cha sikukuu za Christmas, ofa kuweza kufungiwa mifumo ya ulinzi kama CCTV kamera kwenye eneo lako la biashara, eneo lako la makazi na maeneo mengine ambayo unahitaji kuweka usalama zaidi. Unaweza kucheki kupitia namba zao za simu ambazo ziko hapo kwenye screen, wapigie, waambie uko wapi na huduma hiyo wataileta popote ulipo hapa Tanzania. Asante, uwe na wakati mwema.